Sheikh Kombo katika maneno aliyozungumza, tunamjibu Sheikh Kombo sasa. Wewe ndiye uje umjibie majibu haya au ajitokeze yeye mwenyewe aje ajibu. Kisha Bwana Yusuf bin Diwan katika vituko alivyokuja navyo, kwa mujibu alivyotueleza kwamba atakuja mchaka mchaka wa vitabu vinaanza, akawaleta vitabu mashehe, akamleta shekhe mmoja anaitwa Sheikh Kombo. Kwanza nataka nimwambie kwamba Sheikh Kombo sio salafi, sio katika Ahlus Sunnati wal Jamaa as-salafiyun, kamwe hayumo, na maneno yake yanamhukumu yeye kwamba si katika Ahlus Sunnati wal Jamaa. Lakini yeye kila anayemuona anazungumza mtandaoni, muda wa kuwa anasapoti fikra zake, huyo ni shekhe mkubwa, huyo ni alim min ulamai alalam, huyo bwana ni mwamba huyo. Basi ala kulli hali kavurugwa huyu bwana, kila anayemuona anamsapoti, basi huyo ni shekhe mkubwa, ni mwana wa chuoni mkubwa huyo, kadhalika amestaafu huyo Wahabi. Acha hizo habari bwana Yusuf bin Diwani, wakati wa kudanganya watu umekwisha. Sasa huyu bwana alimuweka huyu bwana, akamweka huyu Sheikh Kombo. Sheikh Kombo katika maneno aliyozungumza, tunamjibu Sheikh Kombo sasa. Wewe ndiye uje umjibie majibu haya au ajitokeze yeye mwenyewe aje ajibu, atueleze ni kitu gani alichokusudia katika maneno yake. Kwa sababu katika maneno aliyoyasema anasema wazee wa zamani walikuwa hawatoki msikitini mpaka wamefanya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha akasema tukaja sisi kipindi cha ujana, bid'a hiyo. Tumsikilize kwanza Sheikh Kombo anavyotufafanulia haya masaili.
Wazee zamani walikuwa huwa hawatoki msikitini mpaka wamefanya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukaja sisi kipindi chetu cha ujana, bid'a hiyo.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Sisi tunamuuliza huyu Sheikh Kombo, alafu bwana wewe bwana Yusuf bin Diwani, kwa sababu umemleta wewe na kiherere chako, ukidhani kwamba ni hoja kubwa, umekuja kutudidimiza sisi unaotuita mawahabi na salafi uchwara, wakati ndivyo unazidi kuonesha kima yenu kwamba nyinyi hoja zenu zafanana na hazina mashiko, si katika kitabu wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiliza tunavyomjibu shekhe wako huyo uliyemleta ukimuita ni mwamba. Tunamuuliza Sheikh Kombo ili bwana Yusuf bin Diwani aje amjibiwe. Je, hao wazee anaowakusudia huyu Sheikh Kombo ni akina Abu Bakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali, akina Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abu Huraira, Muadh bin Jabal, Sa'd ibn Abi Waqqas, au ni wazee gani anawakusudia? Au anawakusudia wazee wake waliomzalia babu yake au babu wa babu yake? Yani nakusudia wazee wa karne hizi za juzi juzi hapa, au anakusudia wazee wa zamani wa zama za mkoloni, au akusudia wazee wapi anaposema kwamba wazee wetu walikuwa hawatoki msikitini mpaka waseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wewe bwana Sheikh Kombo wakusudia wazee wapi? Wakusudia hawa tuliowataja kurama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio wazee wetu wakale waliotangulia katika jambo la dini, au wakusudia wazee hao waliokuja baada ya hao, wazee wa zama za mkoloni, au wazee mababu zetu waliowazaa baba zetu, au wazee babu zetu waliozaa babu zetu waliozaa baba zetu na mama zetu, au wakusudia wazee wapi? Hem, tufafanulie hapa ili tujue namna gani tunakujibu. Swali la pili tunamuuliza bwana huyu, je, mlipokuja nyinyi vijana wa bid'a hiyo, mlikusudia ule mtindo wanaofanya hao masufi wanapomaliza swala zao wakaleta bisauti jamai, kwa sauti ya pamoja, zile adhkari wanazozifanya msikitini? Mtu mmoja akaleta kibao cha Al-Fatiha, amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kisha baada ya hapo rabbana atina fid dunya hasana, amin, wa akhirati hasana, amin, wa qina adhaban nar, amin. Akawa mmoja asoma dua, hawa waitikia. Wakusudia mtindo huo au wakusudia dhati ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa kuitamka kwake kwamba yafaa katika adhkari za baada ya swala imo? Wewe wakusudia hivyo au wakusudia zile wanazozifanya wazee wa kisufi wanapomaliza swala zao wakaleta bisauti jamai, wakaleta adhkari mbalimbali, wakaomba dua kwa pamoja, wakaitikia kwa pamoja?
Wakusudia hivyo? Ikiwa wakusudia wazee kwa maana ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao walikuwa wakileta adhkari baada ya swala ima moja kwa sauti, yani kwa sauti ya juu, wakisema zile adhkari ambazo zimethibiti katika sheria baada ya swala, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Ikiwa wakusudia maswahaba, wazee maswahaba, kwamba walikuwa wakifanya hivyo ima kwa sauti au kwa siri, na ukimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo umepatia. Na kweli kama mliwakataza watu ambao wanafanya hivyo afrad afrad, huyu asema na huyu aleta kivyake na huyu aleta kivyake, ikawa ima mmoja wanaleta kwa sauti au kwa sauti ya chini, basi hapo kweli mlikuwa mna mhemko, na hiyo haikuwa sunna. Mliwakataza watu jambo ambalo si bid'a, kwa sababu hilo limethibiti, bali imethibiti baada ya salati alfajri na baada salati almaghribi kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10 asubuhi baada salati alfajri na mara 10 baada salati almaghrib. Imethibiti. Sasa ikiwa mliwakataza hivyo, basi hapo kweli mlikuwa hamlinganii sunna, bali nyinyi mlikuwa mwakataza sunna, kwa hiyo mmekosea. Lakini ikiwa mliwaambia, ikiwa unakusudia hawa wazee tunaowajua sisi, wazee wa kisufi ambao wanafanya bid'a, wanaleta kwa mtindo ambao haujathibiti, ima moja wakaleta adhkari zile ambazo zimethibiti kisheria, lakini kwa mtindo ambao haujathibiti, kwa sautun jamai, au wakaleta adhkari ambazo pia hazijathibiti baada ya swala, kama ile kusema al-Fatiha, amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wakaleta adhkari ambazo hazijathibiti au kwa mtindo ambao haujathibiti, basi hiyo ni bid'a kweli, mlikuwa mmepatia. Na hapo unapokosoa wewe umekosea wewe, yani ulikuwa maarifa uliyokuwa nayo mwanzo umeyapoteza, si sawa. Sasa aweza kuja mtu akasema, kwani dua baada ya swala haifai? Yafaa, dua baada ya swala yafaa. Ukileta adhkari zako ukamaliza, ukaleta adhiya unayoitaka katika dua, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yafaa. Lakini je, yafaa kwa mtindo mnaofanya nyinyi, mkanyanyua mikono mkaanza kuomba, mmoja akaanza kuleta dua na wengine wakaitikia amin amin? Tuleteni ushahidi, ni wapi pamethibiti. Na usije hapa ukaniambia, kwa sababu nimesikia mzungumzaji mmoja anasema nipe dalili ya kunikataza kwamba haifai mmoja kuomba dua wengine tukaitikia. Wewe ndio unatakiwa ulete dalili, na mimi nitakuuliza nipe dalili ya kunikataza kuleta adhana au kutoa adhana katika swala ya jeneza. Utapata dalili ya kunikataza? Huna. Lakini je, imethibiti? Wewe unayefanya ndio ulete dalili. Mambo ya dini yalivyo, wewe mfanyaji ndio unauleta dalili. Tuambie imethibiti wapi katika sunna, na sio kuja kunidai mimi dalili na kukataza, kwa sababu hilo jambo halijathibiti katika sheria, kama vile ambavyo adhana siku za Eid na ikama au kuadhini kwa ajili ya swala ya jeneza haijathibiti wala haijaja, lakini hakuna aya iliyokuja kukataza wala hadithi. Kitendo cha kuwa halikupokelewa hilo, basi ni bid'a hiyo ukiifanya. Ndio hivyo hivyo kufanya mtindo mnaofanya katika kuleta adhkari zenu baada ya swala au dua baada ya swala, mtindo mnaotumia haujathibiti, na kama umethibiti tupeni dalili. Sasa ikiwa Sheikh Kombo anakusudia hivyo, ya kwanza ile niliyozungumza, basi imethibiti na wao walikuwa wamekosea. Na ikiwa amekusudia ule mtindo wa pili ambao wanawafanya wazee wa kisufi, hilo halijathibiti, itaendelea kuwa ni bid'a ila qiyami saa. Hivyo basi tunakutuma wewe mwakilishi wa Sheikh Kombo, Bwana Yusuf bin Diwan, nenda kamuulize Sheikh Kombo, wewe uliposema hivi nikakunukuu, nimeenda nikatatizwa huko, nimekutana na maswali magumu, Juu ya maneno yako yaliyofungwa fungwa, je, ulikusudia vipi? Ulikusudia hivi alivyosema huyu, au ulikusudia wazee wetu hawa wajuzi juzi hapa waliokuja baada ya karne za watu bora hao ndio wakusudia hawa? Kamuuliza afu tetee majibu hapa ili akufafanulie maneno yake kabla ya kuja kumnukuu hapa na ukaona kwamba ni ushindi kwako wewe. Upuuzi huo kwenye jambo la dini ushaisha. Lete hujaj kutoka katika vitabu vyenye kutegemewa katika sheria ya Kiislamu, wa illa uskut. Kisha Sheikh Kombo akasema hivi, tulikuwa tunakusudia labda kama tulisema hivyo, nami kama nimo sikumbuki kama nilisema, lakini wenzangu walisema. Hem, tumsikilize kwanza.
Tulikuwa tunakusudia labda kama tulisema, na mimi kama nimo, mimi sikumbuki kuwa nilisema, lakini wenzangu walisema. Walichukua wanakusudia, walikuwa wakiwaambia hatukufundishwa kwamba tufanye hivyo kwa pamoja, lakini wakawa wanasema bid'a. Ile bid'a wakawatisha sana kwamba hili jambo halipo, halipo kusema hivi au halipo hivyo ulivyotaka kuwafundisha.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Kumbe hata Sheikh Kombo huyu naye anathibitisha kuwa vile wanavyofanya hawa masufi kwa kuleta adhkari baada ya swala bisautin jamai na kuleta dua, mmoja akasoma dua na wengine wakaitikia, kuwa hiyo ni bid'a. Mpaka sasa ndio msimamo wake bwana Sheikh huyu Sheikh Kombo, ndio msimamo wake mpaka sasa. Na hii tumelihukumu kupitia maneno yake ambayo mmeyasikia nyinyi. Anakusudia kuikwepesha haki, lakini anarudi kwenye haki kwamba kama tulikusudia kwamba au kama walikusudia wale wakatazaji kwamba ile dua yenyewe ile au ile dhikri yenyewe haimo, lakini sasa wakaja ni bid'a bid'a, neno lile kawashtua watu. Ikiwa mlikusudia kwamba ni bid'a ile dhati ya dhikri yenyewe ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mkakusudia kwamba haimo, hapo mlikosea, na ilikuwa ni mihemko hiyo, mihemko ya watu ambao hawataki kusoma vitabu wakakurupuka kwenye mambo. Lakini ikiwa mlikusudia mnakemea bid'a kwa mujibu wa vile wanavyofanya masufi sasa hivi, hapo kweli mlikuwa mmepatia, na hivyo unavyosema wewe unakosea, sio sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba msimamo wake ni huo, isipokuwa anaogopa kuudhihirisha, na hilo ndio tatizo la kutaka watu wote wamkubali mtu. Kuna baadhi ya mashekhe wamepewa mtihani huu wa kutaka kila upande umkubali, kwa hiyo anapuliza huku na huku, la ilaha ula wala ilaha ula, mudhabdhab baina dhalik. Fa ya subhanallah. Na huu ni mtihani umewakumba mashekhe wengi, wanaoangalia maslahi ya huku na kule, kwamba Waislamu tuwe kitu kimoja, akashindwa kukemea bid'a na khurafati mbalimbali na uzushi katika dini na munkarati, kwa sababu aogopa kwamba upande huu utamchukia. Na hili ni tatizo kubwa sana limewakumba baadhi ya mashaikh, hadana Allah wa iyahum. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanachanganya baina ya haki na batil, wayaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, na wanaificha haki na hali ya kuwa wanajua, wakidai eti sisi Waislamu kitu kimoja, hatutakiwi kuikhtilafiana, hizi khilafu zilikuwepo tokea zamani, hivyo zisitugawe hizi khilafu. Wakashindwa kuwaambia watu maneno ya kweli na maneno ya haki. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka amini, atakayetaka apinge, lakini waambie watu ukweli. Na ndugu zangu Waislamu, umoja ulioundwa katika misingi ya batil hauwezi kudumu. Watu watagombana, watakuwa na vishonde katika nyoyo zao, kwa sababu kilichowaunganisha si dini. Lakini umoja uliojengeka juu ya misingi ya haki, ikawa watu wanaambiana ukweli kwamba hapa shekhe umekosea, hapa we fulani, hapa hapakuwa hivi, na yeye akakubali kukosolewa. Huo ndio Uislamu ayuha nas. Allah subhanahu wa ta'ala ametusifia sisi umma huu akasema, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma ulio bora, ukhrijat linnas, mmekuwa teule kwa watu, mmetolewa kwa watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakataza maovu. Ubora wa umma huu ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Lakini tukifumbiana macho ikawa sisi hatutaki khilafu bana, hatutaki kukhtilafiana. Unajua kukosoana huku kunaleta ikhtilafu, wewe umefeli na dawa yako haiwezi kuwa mubaraka abadan. Dawa yako itakuwa inaruka patupu na watu watakuchukia.
Hasa wale unawazingazinga nyewe, wazongeni zongeni Waislamu hao, wallahi siku wakijua haki watawachukia nyinyi na wataona mmewapotezea muda katika jambo la dini. Kisha Bwana Yusuf bin Diwan akasema huko mwisho mwisho, huko mwisho wa klipu hii kuna maneno mazuri sana aliyazungumza Sheikh Kombo. Maneno yenyewe ni Sheikh Kombo anasema, ndugu zangu, turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha. Mpaka mwisho maneno yake, hem tumsikilize.
Mwishoni mwa klipu hii kuna maneno mazuri sana aliyazungumza Sheikh Kombo. Aliyazungumza maneno haya.
Ndugu zangu, turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha.
Taib, basi natosha. Taib. Kisha Sheikh Kombo anasema, ndugu zangu, turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha. Hazina zimeachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno bid'a linatumika kwa sababu ya kuwatisha watu. Wanaambiwa hilo ni bid'a na hii bid'a utakwenda motoni. Yani linatumiwa hivyo hilo neno kwa sababu ya kuwatisha watu. Sheikh Kombo kabaini hilo na akabaini katika genge la usalafi uchwara, hatari ni hiyo ya kuwatisha watu, lakini kadhalika na kuwatoa katika misimamo na njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa hali hiyo anasema turudi katika hazina zetu ambazo hazina hizo tumekuwa tumeziacha kwa sababu ya vitisho vya wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi. Sasa wewe jiulize, wewe salafi uchwara ulio porini huko, hivi wewe una maarifa gani kama maarifa aliyokuwa nayo Sheikh Kombo? Tafakari mara mbili mbili. Yaani wewe ambaye unayejizima data hapo ulipo, tafakari mara mbili mbili.
Sasa sisi tuna swali kwa Sheikh Kombo, aje amjibie Bwana Yusuf bin Diwan au amfikishie ujumbe akajibu. Unaposema turudi kuzirudia hazina zetu tulizoziacha, hazina zetu ni zipi? Ni hao wazee hao wanaowataja wazee wa kisufi ambao wamefanya bid'a katika dini ya Uislamu, ima moja kwa kujua au kwa kutojua. Na je, sisi tuwafuate katika batili walizokuwa nazo? Kwa sababu inawezekana wazee wetu kweli waliyafanya haya kwa kutojua, afallahu anhum wallahu ghafurur rahim, na washatangulia mbele ya haki. Lakini je, mtu akifanya makosa, mathalan mzee wako wewe akawa amefanya jambo ambalo ni mukhalafa wa dini, akidhani kuwa ni dini, jitihadi yake iliishia hapo kutokana na mazingira aliyoishi, pengine watu wa kulingania dawa hawakuwepo, watu wa kumlingania Uislamu wa haki hawakuwepo, pengine swala zake zenyewe kwa matatizo, lakini aswali akiona kwamba yuko sawa, amesamehewa na sheria kwa sababu ujumbe haukumfikia. Bwana wewe uliyefikiwa na ujumbe unaruhusiwa kuwafuata hao kwa sababu eti wazee wako. Sasa utakuwa na tofauti gani na wale makufari wa Kiquraish na washirikina waliokuwa wakiambiwa aminini yale ambayo yameteremshwa kwenu? Wanasema sisi tunaamini yale ambayo tumewakuta juu yake wazee wetu. Allah anauliza, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi hata kama wazee wao walikuwa hawajui chochote wala hawaongoki kuifuata njia au kuijua njia ya sawa, mtawafuata hivyo hivyo? Mtakuwa na tofauti gani na watu hawa? Au wewe wakusudia wazee maswahaba wa Mtume sallallahu ndio hazina? Sasa haya maswali yanatakiwa aje ayajibu. Ama wewe Bwana Yusuf bin Diwan kujifanya unanitisha,
Hivi wewe una maarifa gani kama maarifa aliyokuwa nayo Sheikh Kombo?
anakusudia mimi hapa kwamba mimi simfikii kielimu na maarifa, kwa sababu ni gogo hilo, gogo bahari hilo lina maarifa makubwa. Hilo la yeye kunizidi ilmu, tujalie kwamba anizidi ilmu, hilo halimhalalishi yeye kuhalalisha yaliyo haramu na kuyafanya sunna yaliyo bid'a hata siku moja, hata angekuwa mwana wa chuoni wa namna gani, muda kuwa amekhalifu njia ya Uislamu na njia ya sheria ya haki na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakosolewa mahma kana, vyovyote awavyo atakosolewa mtu huyo. Usio kaniambia mtu kama huyo ambaye bado tunaye kwenye zama hizi hizi, hatuwezi kuacha kumkosoa eti kwa sababu anatuzidi ilmu. Atakosolewa muda wa kuwa amefanya inad, akaziacha sunna, akaleta bid'a katika dini, atakosolewa kwa misingi ile ile ya kisheria ya kuwakosoa watu. Kisha Bwana Yusuf bin Diwan anasema mara nyingi ukimsikia salaf uchwara Ananukuu aya au hadithi au maneno ya mwanawachuoni, yatazame vizuri, utabaini ana moja kati ya mambo haya, kisha akayataja. Hem, tumsikilize kwanza.
Mara nyingi ukimsikia salafi uchwara au wahabi ananukuu aya au hadithi au maneno ya mwana wa chuoni, yatazame vizuri, utabaini ana moja kati ya mambo yafuatayo: imma aya hiyo au hadithi hiyo au maneno hayo aliyoyanukuu ayafasiri katika tafsiri isiyo sawasawa, imma ayaweke mahala pasipokuwa pake, imma kadhalika afanye ghalat, avuruge vuruge ule utaratibu sahihi ulioelezwa na wale salafu salihi kwa kutaka kuingiza rai na mitazamo yake. Hii kitu lazima uwe makini sana na wahuni waliopewa tenda wanaopokea mshahara kutoka Vatican unaopitia Saudia kisha ukaja Pongwe na maeneo mengine. Kuwa makini sana na hawa watu wanaonusuru mishahara.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bwana Yusuf bin Diwan, kwa mujibu wa taarifu yako ya salafi uchwara, wewe ndio unaingia dukhulan awwaliya. Yani kama kuna salafi uchwara OG, basi wewe namba moja, kwa sababu haya yote uliyotaja wayafanya wewe. Wewe ndiye bingwa wa kupachika akwali za wanawachuoni mahala ambapo si pake, na ndio bingwa wa kuvurunda vurunda kinyume na walivyoeleza salaf, ukavirigiza maneno hapo alimradi tu ueleweke na watu wako wakukubali. Kwa mfano, umetueleza maana ya sunna kwa istilahi ya fuqaha, halafu ukatwambia ndio maana ya salaf. Salaf walikusudia hivyo akisema sunna, lakini ukapachika sehemu ya sunna ambayo mukabili wake ni bid'a kwenye sehemu ya sunna ambayo mukabili yake ni wajibu. Sasa mwenye kuvurunda vurunda na anayepachika maneno mahala ambapo si pake ni nani? Sasa hapo salafi uchwara ni sisi au ni wewe? Na hali ya kuwa tulikuwa tushakujibu katika audio zilizopita, tena majibu ya kutosheleza kabisa ya kuponya maradhi yako uliyokuwa nayo katika moyo, lakini ukaja ukavurunda vurunda tena ukaweka mahala ambapo si pake. Sehemu ya taarifu ya sunna ambayo mukabili wake ni bid'a, ukaleta taarifu ya sunna ambayo mukabili yake ni wajibu. Sasa wewe ndiye salafi uchwara. Kama kuna salafi uchwara namba moja ni wewe. Na sisi twazidi kuwaambia watu kwamba kuweni makini na matapeli katika dini yenu ya Uislamu. Miongoni mwa matapeli hao ni Bwana Yusuf bin Diwan. Msikubali kutapeliwa dini yenu ya Uislamu ambayo mmetunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Yusuf bin Diwan akaanza vituko vyake, akaanza kumnukuu al-Imam al-Barbahari, akasema i'lam hadhihi al-kalimatu lilihtimam. Kisha sikiliza tarjama yake sasa, akasema tambua neno hili kwa umuhimu. Kisha akasema na maana ya i'lam ay ta'allam, jifunze, mpaka mwisho wa maneno yake. Hem, tumsikilize kwanza.
Barbahari anasema hivi, i'lam hadhihi alkalimatu lilihtimami, tambua neno hili kwa umuhimu. Wa maana, na maana i'lam ay ta'allam, jifunze. Neno i'lam anasema maana yake ta'allam, jifunze sana. Sawa. Wa kaifa ta'lam anna al-islama huwa sunnatu, ni vipi unajua, au wa kaifa tuallimu, ni namna gani utajifunza anna al-islama, ya kwamba Uislamu huwa sunnatun, ndiyo sunna yenyewe. Idha taallamta alimta dhalik, ukisoma utajua hayo. Sikiza maneno anasema nani? Barbahari. Fa'lam kalimatu yu'ta biha lilihtimami lima ba'daha, anasema likitumika neno fa'lam maana yake kalimatun ni neno, yu'ta biha huletwa hilo neno, lilihtimami lima ba'daha, kwa ajili ya kuchukulia umuhimu wa kile kinachokuja baada ya neno hilo. Angalia anavyowapanga watu katika hali hii. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, tambua, annahu, ya kwamba hicho kinachotakiwa wewe ukitambua, la ilaha illa Allahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah peke yake. Wastaghfir li dhambik, na uombe msamaha kwa Makosa yako au madhambi yako. Suratu Muhammad aya 19. Yani anafasiri sasa, i'lam maana la ilaha illa Allah, tambua maana ya la ilaha illa Allah, waamal bihi, na uifanyie kazi hiyo maana ya la ilaha illa Allah. Umeelewa vizuri hapo? I'lamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Fatati kalimatu i'lam, anasema na mtambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi au ni mkali wa adhabu, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Fatati kalimatu i'lam, basi huja neno ilam au ilamu liihtimami lima baadaha, kwa ajili ya kuonyesha umuhimu wa kile kilichokuwa baada yake. Haya yote yalikuwa ni maneno ya utangulizi wa anachotaka kukisema kuhusiana na neno sunna. Angalia balaa madhahibi al-arba ambayo tunaona hawa ndio kina nani? Salafu salih.
Ndio salaf saleh.
Wao wanatuambia kwamba neno sunna ni kitu ambacho ukifanya unapata thawabu na ukiacha haupati madhambi, na ndiyo tafsiri ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Kiacha haupati madhambi. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza balaa hili. Huyu bwana anasema alislamu huwa sunnatu wa sunnatu hiya alislam, yani alislamu huwa tariqatu allati jaa biha rusulu. Hakuna anayekataa hilo. Anasema Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Yani hii ndo taarifu ya nini? Ya sunna kwa Barbahari, ya kwamba sunna ndio Uislamu, Uislamu ndio sunna.
Ya sunna. Uislamu na Uislamu ndiyo sunna.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bwana Yusuf Diwani, nishakwambia usiwe unakizungumza kitu ambacho hukijui. Unakuja kuropoka mbele ya jamii na hadhira ya watu wenye akili timamu, wenye uwerevu, kila uchao utakuwa wachekwa wewe. Kuwa makini na unaposoma ibara na kitu gani kinachozungumzwa, kwa sababu hapa Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala alichokisema, alisema i'lam, jua. Alafu haya maneno ya hadhihi al-kalimatu lilihtimam ni maneno ya asharih, sio maneno ya Imamu al-Barbahari, ni maneno ya mshereheshaji wa kitabu ulichonacho. Anasherehesha kwamba i'lam maana yake hadhihi al-kalimatu lilihtimam, neno hili huja kwa ajili ya kutilia umuhimu ili uzinduke, ujue kwamba maneno yanayokuja mbele yake yanakusudia nini, uwe na intibah katika akili yako. Kwa hiyo haya maneno usio kayachanganya. Kwa hiyo tarjama yako ya kutudanganya sisi hapa kwamba tambua neno hili kwa umuhimu wake, yani kwa umuhimu, hiyo ni uongo. Tarjama hii sio maana yake. Maana yake i'lam, jua, hadhihi alkalimatu lilihtimam. Huu ni mshereheshaji wa maneno ya Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Sasa yeye bwana akija anavurunda vurunda tu, ndio yale ya salafi uchwara. Kama usalafi uchwara basi namba moja ni wewe. Wavurunda vurunda, hujui sehemu ya kuweka maneno, hapa nawekaje, hapa ni sharhi, hapa ni nafsi ya maneno ya shekhe huyu. Wewe vurunda tu, alafu hoja kututuhumu sisi kwamba bana sisi tuna maradhi haya. Ima moja tutaweka maneno basi si mahala pake. Kuwa na adabu bwana wewe. Kwa hiyo anakusudia kwamba neno hili huja kwa ajili ya kumzindua msomaji akae katika intibah ya kujua kwamba masaili yanayokuja mbele yake ni mazito, ayazingatie kwa kiasi gani. Kama inavyokuja ala, tambueni, ni kama i'lam. Kwa hiyo bwana huyu akija anachanganya baina ya sharhi kama mnavyomsikia hapa anavyosoma. Sina haja ya kumfanyia nakdi katika kila sehemu, lakini kwa wale wasomi wanaofahamu masaili ya kiilmu wanajua kwamba huyu hamna kitu hapa. Na hili la kufanya hivi bwana Yusuf bin Diwan akawa anachanganya baina ya sharhi ya mshereheshaji wa kitabu na nafsi ya kitabu, yani mtunzi, maneno ya mtunzi. Hii inaonyesha juu ya jahili aliyokuwa nayo na ukomo wa mwisho wa jahili yake katika kutovijua vitabu hivi. Anaviparamia tu kwa sababu tu alimradi aje ashinde, awashinda na waita hawa masalafi uchwara aka mawahabi kama anavyosema yeye, kadhiba wa zura wa iftiraa. Kisha katika maneno yake bwana anasema wa kaifa ta'lam, akapatia mara ya kwanza, kisha sema wa kaifa tuallim, na namna gani utajifunza. Wewe bwana Yusuf bin Diwan, mimi wanajiuliza hizi sarfu, balagha, nahwu unazofundisha wafundisha nini? Au walisha watu matango pori? Sasa wewe wasemaje wa kaifa tuallim? Alafu akasema ni namna gani utajifunza. Nadhani mmemsikia huu, ni namna gani utajifunza.
Sawa sawa, wa kaifa ta'lam, namna gani utajua, sio tuallim. Ukisema wa kaifa tuallim, maana yake utakuwa unakusudia ni namna gani utafundisha. Wa kaifa tuallim maana yake namna gani utafundisha, sio namna gani utajua au utajifunza. Sasa wewe bwana wewe, hivi wewe wasilihi kuongea kweli kwenye mambo ya dini wewe? Kwa unavyojitazama na mazungumzo yako kama haya na nakdi tunazokufanyia kila mara za sehemu nyeti kabisa katika lugha, sehemu nyeti katika Qur'ani, sehemu nyeti katika Sunna, wewe waje wavurunda vurunda bana, alafu wajifanya eti mawahabi hawana elimu. Shika adabu yako bwana wewe. Kwa ufupi, bwana Yusuf bin Diwan anachanganya baina ya maneno ya asharih, yani baina ya maneno ya mtunzi wa kitabu na mshereheshaji wa maneno ya mtunzi wa kitabu. Na haya alianza tokea nyuma, lakini kwa sijamfanyia nakdi. Sasa anachanganya na vurunda vurunda tu aika sehemu moja kwamba yote haya ni maneno ya al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, na hii inaonyesha udhaifu wake wa kielimu. Sasa bwana Yusuf bin Diwani, sisi tulinukulia juzi taarifu ya sunna kwamba huja kwa maana ya njia, mara nyingine huja kwa maana ya njia na sheria alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hakuna lawama kwa al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kusema al-Islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-Islam. Hakuna lawama kwamba Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu, kwa maana sheria na njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu wenyewe. Sasa haya maneno bwana Yusuf bin Diwani yanakuvuruga wewe tu kwa sababu huna misingi ya akida wala hujui sheria ya Uislamu, lakini wajipendekeza tu kuzungumzia sheria, lakini hujui misingi yoyote. Tulikupa mifano ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu, kwa maana lazimiana na Uislamu niliokuja nao mimi, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharina yenye kuzushwa katika mambo, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Yote haya tulikueleza bwana Yusuf bin Diwan, lakini wajitia hamna kitu, wajifanya huelewi. Na mfano wa nukuu kama hizo tukunukulia maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala,